Aaron, tuna semina tunafanya kila mwezi na kundi hili la wafanyakazi wa nyumbani. Tuwakumbushe wadau kwa nini hizo semina na mwezi huu tunaufanya lini?
Mwezi huu itakuwa tarehe 27 pale pale the One Garden. Kama kawaida, kuna sehemu nzuri watoto wanaweza wakacheza wakati workshop inaendelea. Kwa hiyo bosi anaweza akaja pia na yeye akashiriki. In fact tunawajaribu kuwahamasisha sana mabosi nao waje waone vitu gani tunaongea na wadada, vitu gani tunashare nao, vitu gani tunajaribu kuwakumbusha kwenye majukumu yao, changamoto zao, wengine wanashare. Lakini pia ni sehemu ambayo wadada wanaweza wakakutana na wenzao, wakasocialize kidogo, wakaenjoy, wakacheza mziki kidogo, wakala. Yani wanapata sehemu ambayo wanaweza wakapumua kabla ya kuendelea na kazi zao kama kawaida. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaitumia kuwakumbusha majukumu na kuwa empower kwamba wao pia wana deserve recognition kwa upande mwingine. Kwa hiyo tuna combine hivyo vyote kuwa kimoja. Kwa nini tunafanya hivi?
Okay.
Kwa sababu tunataka tuboreshe huduma hii na kuwaonyesha mabosi kwamba hakuna binadamu anaweza kufanya kazi bila kupata ile refresher, kama ni kozi ni kazi, lakini pia kumkumbusha majukumu yake. Sisi binadamu ni rahisi kusahau vitu vyetu ukizoea kukifanya. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani unatakiwa unakumbushwa, unakuwa reminded. Umeona? Yeah.
Yeah. Na kwa kuongezea tu niseme wafanyakazi wa nyumbani nao ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine. Kama katika makampuni yetu tunapata muda wa kwenda kwenye semina, kwa nini mfanyakazi wako wa nyumbani na yeye asipate muda wa kutoka na kwenda kupata kuongeza maarifa, uelewa wa kuweza kufanya kazi yake vizuri? Lakini zaidi sana pia tunakaribisha wadau ambao wana huduma ambazo zinaweza kuwa rafiki kwa wadada, ambazo kwa sasa hivi wadada wanahitaji sana benki account. Kwa hiyo benki ambayo inaweza kuwa na account rafiki kwa ajili ya wafanyakazi wa nyumbani tunawakaribisha sana. Lakini pia bima ya afya. Wafanyakazi wengi wa nyumbani wanahitaji bima za afya kwa sababu walio wengi katika maeneo yao ya kazi wanapoumwa huwa huduma zinakuwa ni hafifu sana. Kwa hiyo ni vizuri wakawa na bima ya afya. Lakini pia mifuko yetu ya hifadhi ya jamii inaweza ikawa accommodate pia wafanyakazi wa nyumbani na huduma nyingine mbalimbali. Tuliona katika semina iliyopita wadau wetu wa kutoa huduma ya kwanza Star General walikuja kufanya awareness, ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha kwamba kundi la wafanyakazi wa nyumbani kundi muhimu sana, ni wadau wazuri. Kwa mfano swala la maji, wafanyakazi wa majumbani ndio watumiaji wakubwa wa maji, wanafua, wanafanya usafi wa nini. Kwa nini mashirika, taasisi zinazohusiana na maji wasije kuongea nao jinsi ya kuweza kutumia maji vizuri bila kumwaga mwaga maji, bila kuwapa hiyo knowledge? Kwa hiyo ukiangalia wadau ambao wanaweza kuja kuzungumza na kuwapa elimu wafanyakazi wa nyumbani ni wengi sana. Sisi milango iko wazi, mawasiliano yetu yapo hapo, tuwasiliane tuweze kualika mje muweze kuwapa hizo huduma. Kuna la mwisho nataka kumalizia?
Labda ni kusisitizia kuna zile level za service za dada. Traditional dada, traditional smart dada na professional smart dada.
Professional.
Hawa dada, ili kuelewesha tu waajiri wetu, wa clients wetu, hawa wadada wote wanaenda kufanya kazi zile zile za nyumbani: malezi, mapishi na usafi, wote. Haina maana kwa sababu yeye ni professional analipwa 400,000, 500,000, kazi anazofanya ni tofauti, ni zile zile. Tofauti ni ubora wa kazi na uzoefu wa yule mtu. Kwa hiyo usifikiri kwamba huyu traditional wa 100,000 anaenda kufanya kitu kidogo, au huyu professional analipwa 500,000 anafanya labda anahudumia nyumba 10. Hapana, ni nyumba zile zile. Sema tofauti ni ubora, quality ndio kitu ambacho tunachokizungumzia hapa, na pia uzoefu. Nimeshatoa sana mfano sana. Ni sawa sawa wewe umenunua IST, mimi nikaenda nikanunua Jaguar au nikanunua Range Rover. Yote ni magari yana matairi manne, yanaweza kukupeleka kokote Dodoma, Moshi, lakini jinsi utakavyoenda, speed utakayoenda na ile wanasema utakavyojisikia ukiwa na ile luxury na comfortability ni tofauti.
Comfortable.
Lakini vyote vinaweza kukufikisha unapoenda, ila kuna utofauti jinsi utakavyofika hapo na ubora wake, na cost pia huwa ni tofauti.
Huduma ni hiyo hiyo wa ubora. Wow.
IST haiwezi ka cost same price na Range. Ni sasa kuanzia unapoinunua na maintenance na kuimaintain.
Kuanzia kuinunua na kuimaintain.
Wewe unaweza kuondoka leo na basi ukaenda Moshi, mimi nikaondoka na ndege nikaenda Moshi. Wote tutafika Moshi, lakini mimi nitafika baada ya masaa mangapi sijui kwenda Moshi na ndege ni muda gani?
10. Dakika 45.
Dakika 45, lakini kwa mabasi, thank you.
Masaa 8, 9, 10.
Kwa hiyo naomba tuelewe hichi kitu sana.
Tofauti ya wadada ambao ni traditional, wale wa kawaida wa 100,000, smart traditional dada wale wa 200,000 na professional.
Tofauti. Yeah. Professional, yeah.
Hiyo ndio tofauti yake, quality.
Quality, quality, quality. Karibuni sana kwa huduma zetu zaidi, namba zetu ziko hapo, tuwasiliane.
Asante.
Thank you.
Wadada Center. Karibu.